Rais mteule William Samoei Ruto ameahidi kuheshimu uamuzi wa mahakama ya juu utakaotolewa katika ombi la kupinga ushindi wake wa uchaguzi uliomalizika hivi karibuni. Mnamo Jumanne ya Agasti tarehe 16, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga alipinga matokeo ya urais iliyotolewa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya Wafula Chebukati, ambaye alisema William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza ndiye aliyeibuka mshindi. Ruto alibainisha kuwa Wakenya walipiga kura kwa amani na siku iliyofuata walirejea kwenye kazi zao, jambo ambalo lilionyesha ukomavu wa Wakenya waliotakia taifa lao mema. Ruto aliwataka viongozi kuheshimu matakwa ya wananchi na utawala wa sheria kwa kuruhusu taasisi zinazoshughulikia awamu hii ya mwisho ya uchaguzi kutekeleza majukumu yao kwa njia ya amani na utulivu. Katika uchaguzi huu tumeona jambo jipya sana kwamba sote tulipiga kura na siku iliyofuata tulikuwa tayari kuenda hamsini zetu na kuendelea na maisha yetu pamoja na kila mtu kwenye harakati zake. Hiyo ndiyo kauli kubwa inayoonyesha kuwa watu wa Kenya na sisi ambao ni viongozi tuko tayari kulitakia taifa letu amani, Ruto alinena. Akizungumza hii leo Ijumaa ya tarehe 26 Agasti kutoka makazini mwake Karen alipokuwa anawakaribisha viongozi waliogura muungano wa Azimio la Umoja kutoka Kisumu wa chama cha MDG, Ruto aliwaomba viongozi kuwasikiza watu wanapozungumza siku ya kupiga kura kuhusu viongozi wanaowapenda. Ninaomba sisi sote kama viongozi tuwasikilize wananchi wa Kenya wanasema nini, ili tumalizie hatua zilizosalia za uchaguzi wetu kwa amani na utulivu. Heshima, kuheshimu taasisi zote zitakazotekeleza majukumu yao, kwa sababu sisi ni nchi inayozungukwa kwa sheria na katiba yetu, Ruto alisema. Pia Martha Karua ambaye ni mgombea mwenza wake Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya alisema muungano huo utakubali uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu ombi lao la kubatilisha ushindi wa Ruto walilowasilisha. Nchi yetu inastahili haki na amani. Katika wimbo wetu wa taifa tunaimba haki iwe ngao na mlinzi wetu. Kwa hivyo mahakama ikitutendea haki, basi hilo litakuwa ni jambo la mwisho, hata kama hatutakubaliana nalo. Ikiwa hawatatoa kulingana na malenga yetu, itabidi tuwe na subra kukubali hukumu ya Bi Koome, Karua alisema. Kiongozi huyo wa chama cha NARC Kenya pia alipingana na rais mteule Daktari William Samoei Ruto kwa kile ambacho alisema kwamba anaenda kinyume na sheria ya taifa letu la Kenya. Bi Karua alikuwa akirejelea hatua ya kinara huyo wa muungano wa Kenya Kwanza Daktari William Samoei Ruto kuwanyakua baadhi ya viongozi waliochaguliwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja na kuwachukua katika muungano wake wa Kenya Kwanza kujaza idadi ya walio wengi bungeni.